Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili za KTN leo. Wanafunzi 12 wa shule ya msingi wanauguza majeraha mabaya baada ya kuchomeka wakiwa darasani wakati wa zoezi la sayansi. Wanafunzi hao kutoka shule ya Shisango katika kaunti ya Kakamega walichomeka baada ya mlipuko darasani mwao walikokuwa wakifanya zoezi hilo. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Katika hospitali kuu ya Kakamega, wodi hii imejawa na nyuso zinazodhihirisha hofu na maumivu. Wanafunzi 12 wa shule ya msingi ya Shisango wamelazwa hapa baada ya kupata majeraha mabaya ya kuchomeka. Kulingana na walimu wao, wanafunzi hao walijeruhiwa wakati wa somo la sayansi baada ya vifaa vya kisayansi walivyokuwa wakitumia kulipuka ghafla.
Mwalimu alikuwa anafanya experiment ya kuchunguza mambo ya soil, content of humus in the soil, na ilibidi lazima atumie moto. Sasa alikuwa anatumia bana ambayo inatumia spirit, na kwa bahati mbaya ikalipuka, na ilipolipuka ajali ikapatikana.
Wanafunzi hao walikimbizwa katika hospitali ya Muleche kabla ya kuhamishwa na kupelekwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega. Madaktari katika hospitali ya Kakamega wanasema kuwa hali ya wanafunzi hao imeimarika, japo wataendelea kupokea matibabu kwa muda wa wiki moja kabla ya kuruhusiwa kwenda nyumbani.
The severity of burns is between 1 and 15%, and it is mild. We're able to manage at the hospital.
In our primary schools, we don't have facilities like laboratories. So I think the teacher had innovated just his own creation of what really experiment would be all about. And he used, I've been there and I'm told that he used methylated spirit.
Shule hiyo ya wanafunzi 500 haina maabara, hivyo basi kulazimu zoezi kamili la kisayansi kufanywa darasani. Agnes Penda, KTN Leo.